Unataka kutoka?
Kuna maana kimbia.
Sinaweza kutuma uniletee mkate.
Ah, hapana hapana.
Si unajua siwezi toka cause kuna mtoto nafaa kumchunga ameamka.
Hata ile place naenda ni mbali kiasi, so siwezi nikarudi saizi.
Basi hata maziwa peke yake.
Hapana. So wewe fanya hivi. Wewe lalisha mtoto ama bembeleza mtoto ama unaweza enda naye kwa duka. Si duka tu, si duka ziko mbali.
Pia si duka iko the same place unaenda, si unaweza nikujia tu nayo.
Hapana, unajua sana naenda na route ingine na pia hiyo mambo na kutumwa, hiyo mazee mimi, hiyo sawa, sitakangi kutumwa. Hiyo sawa na kutumwa mimi sitakangi.
So ukikataa kutumwa na ni kitu wote tunatumia kwa nyumba.
Hata kaa tunatumia wote kwa nyumba. Unajua kuna vitu zingine ni bibi ndiye anatakana ashughulikie, si mzee.
Na hakuna place imeandikwa ni bibi, ni majukumu yetu sisi wote.
Lakini sasa kulingana na mimi, mimi ile kwenda kwa duka, ati sijui nipe hii, nipe hii na niko na bibi kwa nyumba. Hey, mazee hiyo. Hiyo sio kazi yangu. Hiyo sasa utajipa shughuli. Acha mimi niende tuonana. Kwambie nimetoka huko Laikipia.
Mhm.
Unajua tulikuwa tumeenda tumetumwa kwenda kuweka amani eh.
Mm.
Nilikuwa nakwambia raia ni vichwa ngumu.
Huko mjakula vizuri huko.
Ah, raia ni vichwa ngumu, alafu huko hakuna kitu unaweza pata.
Mhm.
Watu ni mkono gamu, yani kwa nimetoka mazee nikiwa sijapata kitu.
Mimi hii station hadi imenibore mimi.
Mazee nakwambia.
Mm.
Kuna place nyingine unaweza tumwa hivi, ufike hivi utamani kurudi kwenye umetoka.
Mm. Mm.
Unaenda unapata venye kumekauka eh? Venye kumekauka, watu wamesota, watu hawana kitu, wengine wanalala njaa, hata mwenyewe unawahurumia.
Mm. Huko hadi wewe ndio unataka kuwapea kitu kidogo.
Sasa imagine, wewe ndio unataka utoe kitu kwa mfuko uwapee, badala ya hao wakupee.
Mm. Huko ni noma.
Hiyo ni noma sana mazee.
Hii station ya siku hii kuko na bo.
Mimi naona hii corona mazee ilikuja na ubaya.
Mm.
Imeharibia watu maisha.
Mkubwa ndio huyo. Msiri huku kushanibo mimi huku.
Hata mimi kumeniboa mazee. Ile life yenye iko huko eh.
Mm.
Hii kazi imeanza kuwa ngumu sasa.
Mimi ndio nataka kuacha sasa hii kazi niende nifanye biashara mimi.
Hata mimi naona nitaretire mapema.
Mm. Mm.
Niretire mapema, nipewe service yangu, mazee hata mimi niende nijiemploy yani.
Mhm. Mhm. Mhm.
We boys, iko nini inaendelea hapa?
Yes sir. Ah, hakuna kitu sir.
Mnagawana kwa night shift eh?
Ah, hakuna hongo tunagawana saa.
Kazi inaendelea namna gani?
Kazi inaendelea vyema.
Kwa salama kabisa mkubwa.
Eh.
Si tuko hatuna neno.
Unajua mi napanga kwenda leave hii mwezi.
Hatuwezi lalamika. Unataka kwenda leave? Ni sawa sawa. Wewe ukienda sasa, mimi nitachukua nafasi yako.
Ni sawa, iko mahali nilikuwa nataka nikutume.
Uchape kazi vibaya sana. Oh, saizi.
Eh.
Okay, ni sawa sawa sawa.
Nilikuwa nataka uende kwangu uambie bibi yangu akupatie iko kiatu iko hapo imekatika, unipelekee kwa fundi.
Ehe. Ehe. Okay.
Ndio.
Ni sawa sawa.
Alafu utanipata hapa station na pande.
Sasa afande unanipa fare ama eh.
Hapa we boys, usinikasirishe.
Nitumie yangu.
Hiyo ni bwanangu anakomandiwa kama mtoto na kwa nyumba
We boys, kwanza unaongelesha hivyo nani?
Yes sir.
amenikalia hivyo.
Una respect hata mpaka unaniongelesha ukiwa umevaa kofia.
Wacha afike kwa nyumba kwa siwezi mtuma na anajifanya ako hivyo
Oh, yes sir, nimetoa sir.
Wewe hii boys tarudisha boda.
hawezi enda.
Si uangalie. We boys, kwanza unaongelesha mkubwa na umevaa kofia.
Yes sir. Ah, nimetoa sir.
Mbona una heshima? Hii kijana na hii kijana nitarudisha boda hii.
Niko na heshima sir. Niko na heshima sir.
Hii unajua nilitoa boda.
Mm.
Afisa, hebu enda kwangu ambie bibi yangu akupatie kiatu uoshe.
Nimetoa sir. Yes sir.
Ni bwanangu anakimbia hivyo kama mtoto na kwa nyumba amekataa ni mtume anywhere. Acha arudi kwa nyumba akae.